Tupo na Ally Kamwe, mchambuzi wa soka. Ally Kamwe, mambo vipi?
Safi kabisa ndugu yangu.
Kwanza nianze kusema kwamba umependeza sana brother.
Shukrani sana, shukrani sana.
Unajisikiaje kuwepo kwenye usiku huu wa tuzo?
Ni jambo la kheri baada ya mchaka mchaka wa msimu mzima, wachezaji wakiwa wanacheza, sisi waandishi tulikuwa tunafanya kazi yetu studio viwanjani. Basi mwisho wa msimu kama hivi ikipatikana hafla kupongezana kama hivi ni jambo la kheri. Kwa hiyo nimefurahi kuwepo hapa na tuwaombe pia TFF mambo yao ya kuendelea, isiwe tu inafanyika msimu huu na msimu uliopita haikufanyika. Hii hafla kubwa ambayo watu wanataka kuwepo na kufarijika, kupongezana, ambaye kafanya vizuri basi apatiwe zawadi yake. Kwa hiyo ni jambo kubwa na nimefurahi kuwepo hapa.
Unahisi kila sehemu ambazo zimewekwa ushindani ziko sahihi au kuna sehemu ambayo imepungua?
Ziko sahihi kwa sababu hata hao ambao hawakupata bahati ya kuingia kwenye kategori hizo, kwa mfano tatu bora, wenyewe wanajua walioingia ni bora pengine. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuchagua, ukiwa na kundi la bora wengi ni ngumu kuchagua bora wachache. Kwa hiyo hao ambao hawajaingia wanajua kuna bora ambao wameingia. Kwa hiyo ni jambo la kheri na tusubiri tuone ambaye ataibuka mshindi wa jumla katika tuzo zote ambazo zinagombewa siku ya leo.
Tumezoea kwamba timu ikiwa bingwa lazima iingize kila sehemu. Je, ni sahihi la tumezoea au inaweza pia ikatokea ikawa tofauti kidogo?
Huenda ikatokea ikawa tofauti. Unajua kuna wakati timu ikiwa bingwa na inaingiza wachezaji wachache kwenye categories kama ilivyoingiza hapa, tafsiri yake ni kwamba katika msimu huo hapakuwa na individual quality nyingi, bali palikuwa pana timu ambayo ilikuwa ina ubora, ambayo imeunganika wachezaji wote. Kwa hiyo ukipata timu na wachezaji wote ni ngumu kusema nani ni bora. Kwa hiyo Simba kwa mfano msimu huu unazungumza kikosi cha Simba kikiwa bora, unapata wachezaji wachache ambao walikuwa na hizo quality. Kwa hiyo mimi nasema si jambo la ajabu. Tumeona pia kwenye Serie A, umeona Juventus amechukua taji la Serie A, lakini kwenye tuzo umetoa watu wawili tu. Kwa hiyo nakuonyesha si lazima kuwa bingwa and then ukaingiza watu wengi kwenye categories.
Kwa namna ambavyo umependeza, ikitokea hapa unakutana na mwanadada Irene Uwoya na Wema Sepetu, unaambiwa toka naye mmoja kukaa naye kwenye meza moja, unahisi ungetoka na nani hapa?
Kwa kuwa mimi ni Muislamu, shehe angechukua wote wawili hao.
Shukrani sana.
Asante.
Okay.